Naam, unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haitalazimika kupeperusha matokeo ya uchaguzi wa urais moja kwa moja yatakavyotangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo iwapo mabadiliko yaliyopendekezwa na sheria ya uchaguzi yataidhinishwa. Kwa mujibu wa marekebisho yaliyopendekezwa na serikali, IEBC haitahitajika kuanza kupeperusha matokeo moja kwa moja kama ambavyo imekuwa ikifanyika katika vituo vyote vya kuhesabu kura. Na kama ripota wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anavyoripoti, wale wanaotetea mapendekezo hayo wanahoji kuwa itasaidia kutuliza taharuki na wasiwasi miongoni mwa wapiga kura na wanaogombea.
Kulingana na mswada unaopendekezwa wa sheria ya uchaguzi na kupendekezwa kwa pamoja na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot na mwenzake wa wachache Stewart Madzayo, IEBC haitalazimishwa kisheria kupeperusha matokeo rais moja kwa moja kama ambavyo ilikuwa katika uchaguzi mkuu uliopita.
Habari njema kwa Wakenya wote.
Kulingana na mswada huo, IEBC itatuma matokeo kwenye jukwaa lao la mtandao. Hii inamaanisha kwamba vyombo vya habari havitapata matokeo yanapofika kwenye kituo cha kujumuisha kura, kwani hapo ndipo vyombo vya habari huchukua taarifa za matokeo na kuyatangaza.
The American election was being streamed live. People were being interviewed as they came out. What did you vote? Things like those. Exit votes were being announced. That's how it should be. And me, what I'm agitating for is that there has to be total freedom of the media, and the election must end at the constituency so that the standard group can say, from our analysis of the 290 constituencies or the 270, whatever is remaining is insignificant, this election seems to have been taken by so and so. Or there will be no outright winner, we are going to have a runoff.
Kulingana na seneta wa Busia Okiya Omtatah, marekebisho hayo yana nia mbovu.
People want to manage the transition of results, because that's where they can massage a result and get the result they want.
Mwaka 2022, kamati ya haki na masuala ya sheria ikiongozwa na mbunge wa Kangema Muturi Kigano wakati huo ilidinda kuidhinisha pendekezo la IEBC la kutopeperusha matokeo ya uchaguzi wa urais moja kwa moja. Tume hiyo chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati ilitaka sheria iliyolazimu IEBC kupeperusha matokeo moja kwa moja ifutiliwe mbali. Seneta wa Busia pia anashikilia kuwa kuna haja ya kubadilisha jinsi makamishna wa IEBC huajiriwa afisini ili kuhakikisha kuna uhuru na wazi.
So we either do political parties, like we did with the IPPG, constitute the electoral body, or we use independent offices, like the judiciary, like whatever they can, then be the people constitute the electors. That's what has worked in Brazil, it has worked in South Africa.
Mswada huo kwa sasa uko mbele ya Seneti na wajumbe tayari wameanza kuujadili. Wanatarajiwa kupiga kura kabla wajaenda likizoni ya Krismasi mapema mwezi ujao. Mengi ya marekebisho yalikuwa baadhi ya mapendekezo katika ripoti ya NADCO. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.